Na moja katika malengo yetu kama AQ with Youth, tunataka tuwe na halakati katika sehemu mbalimbali, si katika mji wa Mombasa peke yake wala Malindi peke yake wala Kilifi peke yake, bali katika kila maeneo. Na alhamdulillah Mombasa tuko na halaka tayari inaendelea ya vijana katika mji wa Malindi, ndio tunaenda kuifungua baada ya kuondoka hapa inshallah. Na hapa tulikuwa tumesema kuwa tuje tuanzishe hiyo fikra, lakini alhamdulillah tukifika tuambiwa kuwa tayari kabla wiki moja halaka ishaanza. Kwa hivyo tumefurahi sana kuja kuwaona kuwa tayari mmeweza kututangulia katika fikra kama hii.
Labda ustadhi atatueleza inshallah halaka yenu hii ilianzia lini na mnafundisha nini pia na ni mahali gani mfundisha. Baadaye tuzungumze na watazamaji wetu inshallah kama wataweza kuwa wenye kutusaidia.
Naam, mashekhe zetu walikuwa na fikra ambayo kwamba tulikuwa nayo kuanzia mbali sana, lakini ilitimia wiki moja nyuma, na alhamdulillah, kumbe kule kutimia ni kuwa tuwakaribisha kina Sheikh Yusuf nao waje na fikra kama hiyo. Lakini katika upande wa halakati ambazo kwamba tumeanzisha wiki iliyopita, mwanzo kabisa tumeanza na wanafunzi au watoto ambao wanasoma Pwani University. Wanafunzi ambao wanasoma Pwani University ambao kwamba wako nyuma, wengine wamesilimu, wengine dini yao iko nyuma, na alhamdulillah tumepata wanafunzi au vijana kama wasita hivi mpaka leo hii wiki tumeanza na wao, na alhamdulillah pia tumeanza nao, hatukuanza moja kwa moja kuwafundisha, bali mwanzo kabisa tumewajulisha umuhimu wa Uislamu na umuhimu wa da'wa katika dini kama hii ya Kiislamu. Alhamdulillah, siku ya kwanza ambayo tulianza halakati ilikuwa ni Jumapili iliyopita, tulianza baada al-maghrib. Alhamdulillah, tukaelezeana mambo ya Uislamu, tukaelezeana umuhimu wa kulingania katika Uislamu. Tukaonana tena siku ya Jumatano baada al-maghrib, tukazungumzia tena mambo kama hiyo, kuwapatia watu himma ili wapende ile halakati, kwa sababu huwezi mfundisha mtu ikiwa hakutarajia au ama hapendi kile kitu. Lazima umpatie yule mwanafunzi au kijana, umpatie himma katika moyo wake ili ajue pale anapokwenda yuafuata nini na amemfuata nani pale katika kile kikao. Na siku ya tatu ambayo ilikuwa ni jana Ijumaa baada al-maghrib, kadhalika pia alhamdulillah tumeanza na jana mwanzo kabisa tumeanza theory ya swala, tukawafundisha kwa sababu idha uqimati sala basi uqimat kulla shay. Swala ikisimamishwa kila kitu kitakuwa kimesimamishwa, kwa uthibitisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema swala ikisimama kila kitu kimesimama, na swala ikiboromoka kila kitu nacho kimeboromoka. Na jana alhamdulillah tukaanza na theory katika upande wa swala, tukawajulisha mwanzo mwanzo tu kidogo, lakini ndio mwanzo wetu au ndio wiki yetu ya kwanza hiyo, na alikuwa kesho pia tuendelea Jumapili, tuendelea na darasa zetu ya halqa yetu ile. Na inshallah katika ufunguzi wa halqa hiyo tumeanza mbali kidogo na mjini, lakini fikra yetu kubwa na nia yetu kubwa ilikuwa tupate halakati katika msikiti wetu hunu wa Rayyan Kilifi. Inshallah bado tuwafuatilizia, kwa sababu hapa ndio mjini, hapa ndio kuna watoto wengi ambao kwamba huharibikia, hapa ndio kuna watoto wengi ambao kwamba hawana msimamo katika maisha yao. Kwa hivyo inshallah twasubiri au tuna hamu pia ya kufungua halakati katika msikiti wetu hunu ili tuvute wale vijana ambao kwamba wameelekea kwengine. Kwa hivyo inshallah Sheikh Yusuf na Sheikh Abu Shuraim, hayo ndo malengo yetu sisi, kuleta halakati mpaka katika mji wetu wa Kilifi Town hapa, kwa sababu tumeanza halakati lakini tumeanza kando ya mji. Kwa hivyo inshallah hiyo ndo hamu yetu tulioambia. Shukrani.
Na tukisema halaka tunakusudia halaka ambayo kwamba imekusanya ndani yake ilmu ya tauhid, ilmu alfiqhi, ilmu sira na elimu ya lugha ya Kiarabu, ambapo kwamba ilmu ya lugha ya Kiarabu ndo imekusanya masomo yote na ilmu zote. Kwa hivyo halaka hizi ambazo kwamba sisi tunazozikusudia ni halaka ambazo kwamba zimekusanya si chini ya masomo haya manne ambayo kwamba tumeweza kuyataja.
Ndugu zangu Waislamu watazamaji, kwa kweli sisi kama AQ with Youth kuna mengine yatabaki kuwa ni maneno tunayozungumza, lakini mtakapoona vile vitendo vyetu na harakati zetu Ndipo picha itaanza kuja wazi, mupate kutufahamu hasa sisi twa focus wapi na twalenga nini. Popote mnapotuona, mkituona kwenye boxing, mkituona baharini na vijana tuogelea, mkituona kwenye kandanda, kwenye mpira, mkituona kokote kule na vijana, basi muelewe sisi mwisho wetu ni kuwaleta watoto karibu na Allah Azza wa Jalla, na kuwaleta watoto karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuifahamu dini yao. Wakisha kuielewa dini vizuri, basi popote watakapokuwa kule wataleta faida. Wakiwa mpirani watakuwa ni watu wazuri, wakiwa kwenye kuogelea watakuwa ni watu wazuri, wakiwa katika mazoezi yoyote watakuwa ni watu wazuri. Lakini zile sisi ni wasail, maanake sisi twajua mahali pa kuwapata vijana. Lakini lengo letu ndugu zangu ni hilo. Sasa ndipo tukasema tuwe na hizi halakati. Watakuja kidogo kidogo, mmoja mmoja, wawili watatu, ukishtuka msikiti utakuwa umepata watu 100 mathalan na wanafundishwa. Lakini sasa nataka niwaambie jambo lingine, kwamba hatutaki wale wanaofundisha kwa ule msemo ambao tumeuzoea kila siku, hawa watalipwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hilo hatuna shaka kuwa atawalipa, lakini mkumbuke wao si malaika, kwamba wataacha familia zao waje wakae misikitini hapa, mtu ajifunge kisha awe hana chochote. Alhamdulillah, twenda kufungua halaka Malindi na tayari tutakuwa twamlipa yule mwenye kusomesha. Kajitokeza mtu mmoja tu asema yeye kila mwezi atatoa hiyo pesa, halaka iendelee. Tunataka kusikia na mwingine naye ajitolee, na ukichelewa utakosa, kwa sababu kila mmoja aitaka hii kheri. Wewe ukishakuiona hii clip, piga simu haraka, unaambia Sheikh Yusuf, ya Kilifi nitailipa mimi. Wala usiogope kile kiwango unachoweza wewe, usiogope. Mwenyezi Mungu atakitia baraka inshallah taala. Lakini tuwe na Kilifi, tuna mtu naye amesimamia, naye atalipa biidhnillahi taala, na itakuwa ni sadaka kwako wewe, ni ilmu yuntafa'u bihi, itakusaidia hata siku utakapokwenda mbele za haki kwenye kaburi lako. Na Kilifi kwa ujumla, mimi nasema hii ni city ya ilmu. Kwa sasa hivi kuna university hapa. Mimi niko na fikra kubwa kubwa sana, na fikra hiyo kubwa 80% mimi nishachukua jukumu la kutekeleza. Sitaki kuieleza kwa wazi, nataka hizi thawabu mimi asishtukie mwingine akaenda akazichukua yeye. Wewe kama wataka na wewe kupata, wewe nipigie mimi simu nikueleze fikra gani tuweza kuifanya Kilifi sisi. Lakini kuna jambo adhim tuweza kulifanya, jambo la kheri la kuleta manufaa kwa watu wa Kilifi na Kenya nzima biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Pesa napeleka pale mwenye mashina akaosha. Sasa sahi kupeleka ndio roho intulia sahi, maana nilikuwa na wasiwasi.
Na hizi peleka.
Kwa hivyo kwa mimi langu ni hili.